Dunia imefika mbali sana kwenye utaalamu. Lakini sasa jioni ya leo nataka nitumie dakika 3 kuelezea kwa nini nimeamua kutengeneza mafuta ya watoto. Watoto wanatakiwa kuwa katika ulinzi na usimamizi wa pekee. Mafuta mengi tunayotumia kwa watoto ni mafuta yaliyotengenezwa ni gel, ni tope, si ndio jamani? Na ile gel tunachagua kila mtoto. Utaona mtoto mwingine ametumia pengine gel za aina 3, 4, zote zimefanya nini? Zimemkataa. Au wengine wana vipele sugu, mtoto anajikuna tangia akiwa mdogo mpaka anafikia umri mkubwa. Na wengine wamekuwa na allergy ya mafuta kabisa. Sababu ni nini? Mafuta mengi ya mgando yanatengenezwa kwa kuchanganywa na petroli. Taona yameandikwa Vaseline Petroleum Gel, Bodline Petroleum Gel. Ile petroleum ni petroli hii tunayoweka kwenye magari, kwenye pikipiki na kwenye vyombo vyovyote vile. Ndiyo inayotumika kugandishia yale mafuta. Na inapotumika kwenye kugandishia mafuta, miili yetu unayoiona ina vinyweleo aina mbili, vinyweleo vyenye nywele na visivyo na nywele. Kwa hiyo ngozi yetu ni chekecheke na zaidi sana inapumua. Ndio maana inaweza ikatoa jasho na kadhalika. Kwa hiyo unapojipaka mafuta yanaingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye damu. Kwa hiyo watoto wanapozaliwa na tunapowapaka mafuta kwa mara ya kwanza, jamani, petroli ni pombe, petroli ni kilevi. Ndio maana tunakutana na watu kwenye magari, wengine akisikia tu harufu anatapika, wengine anasikia kichefuchefu, wengine kichwa kinauma, kwa sababu yale mafuta yana kilevi, spirit. Sasa mtoto unapompaka mafuta yaliyochanganywa na petroli kwa mara ya kwanza, watoto wanalia sana, wengine wanalia hata mwezi. Tunawabembeleza, wengine baba na mama ndio hapo ndoa inakolea, maana inabidi wabembeleze mtoto usiku kucha na hatuelewa anacholilia. Mtoto anawashwa, kichwa kinamuuma, anajisikia vibaya, lakini tunazidi kumpaka na kumfunika vizuri. Kwa hiyo ile kitu ni hatari sana kwa watoto, lakini sio hatari tu kwenye ngozi, inaingia kwenye damu na hivyo damu inachachuka. Mimi leo naongelea masuala ya watoto ambao wao hawana uwezo wa kujitetea. Sisi wengine tuna uwezo wa kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kusema hivyo nimeshamaliza, ninaanza rasmi kutengeneza mafuta ya watoto. Unawezaje kutengeneza mafuta kwa ajili ya mtoto wako? Hii meza yangu imesheheni vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kutengeneza mafuta ya watoto. Huu hapa ni moto, ni majiko ya kawaida. Kuna kitu hapa kinaitwa nta. Nta inatengenezwa kutokana na masega ya asali. Kuna asali iko hapa. Hii asali yenyewe ni preservative. Ukiweka asali inadumu miaka mingi sana. Kwa hiyo hii ikiwekwa ina uwezo wa kulinda mafuta yetu. Haya ni mafuta ya mimea aina ya alizeti. Hii hapa ni tangawizi, jinja, tangawizi iliyosagwa, na ninacho pia kitunguu saumu kiko hapa. Kwa hiyo leo nitatengeneza mafuta ya watoto kwa kutumia kitunguu saumu, tangawizi, mafuta ya alizeti, asali na nta. Haya mafuta yanamsaidia mtoto kwa ajili ya degedege, homa kali, mafua na kifua. Kwa hiyo karibuni tuweze kushirikiana jinsi ya kutengeneza mafuta ukiwa nyumbani kwako. Haleluya. Haleluya. Basi ninabandika sufuria zangu kwenye moto.
Ninapima mafuta. Ninapima mafuta kwa ajili ya kuanza taratibu. Asante. Basi haya ni mafuta ninayachemsha. Hii hapa ni nta inatokana na masega ya asali, nayo naiweka kwenye moto ili iweze kupata moto. Wakati tunaendelea kusubiria haya mafuta yaweze kupata moto, niweze kuzungumzia kitu fulani kwamba mara nyingi dawa tunazowapatia watoto za homa, degedege na mafua huwa tunasema kwamba ni dawa za kutuliza maumivu, sijui kuondoa homa. Lakini je, uliwahi kufuatilia na kuzingatia sana moyoni kwamba hivi kitu kinapoondoa maumivu huwa kinapeleka wapi maumivu? Mi binafsi huwa ni mtu wa kufikiria binafsi kwamba dawa inaweza ikaondoa maumivu kwa masaa 4, halafu baada ya masaa 4 hali iko pale pale, unatakiwa unywe tena, baada ya masaa 4 unywe tena. Je, maumivu yanakuwa yameondoka au yako pale pale, uliafisha tu kwa wakati mdogo? Bila shaka yalikufa kwa wakati mdogo, si ndio jamani? Lakini yalikufaje? Wakati yamekufa yalienda wapi? Kiufupi, kwa akili yangu mimi ninasema maumivu hayakufa, mimi ndo nilikuwa nimekufa. Kwa hiyo uhai unaporejea maumivu yanarudi pale pale. Amina sana. Kwa hiyo je, hicho kitu kinakuwa kinafaa sana kwa matumizi? Hapana. Niliwahi kusoma gazeti moja lililokuwa limepiga marufuku aina fulani ya matumizi ya dawa ya maumivu ambayo inapendwa sana na jamii. Lakini nikaona jamii bado tungali tunafanya nini jamani? Tunaitumia. Kwa hiyo tunapojifunza vitu hivi, hebu Mungu aweze kutusaidia tuweze kuvifanyia kazi. Haleluya jamani. Ni vitu ambavyo viko katika mazingira ya kawaida, tunaweza tukavipata na vikatusaidia. Badala ya kuchukua kitunguu saumu ukampaka mtoto tangawizi, leo mtengenezee mafuta. Haleluya. Yale mafuta tengeneza kwa mikono yako na utamshangaa Mungu sana. Haleluya. Jamani, vitu vyangu hapa vimeshakamilika, ninaendelea na utaratibu. Basi hii ni nta, naipima kiwango ambacho kinatosha kikombe kimoja, ninakichanganya na yale mafuta. Haleluya. Ehe, kwa hiyo tayari nimeanza. Kwa hiyo
Labda swali mwalimu, kwa niaba ya wasikilizaji, mafuta ulipima vikombe vingapi na ni kikombe kimoja cha inta ambacho umechanganya kwenye mafuta?
vikombe 4, nilipima vikombe 4 vya mafuta. Kwa hiyo kwa ufupi ni 1 ya 4. Haleluya. Ni 1 ya 4. Kwa hiyo ninaanza kuchanganya kati ya nta, asali na mafuta. Na utaratibu wa kuyachanganya, hutakiwi kuyakoroga kwa kuyavuruga. Unayapatia mwelekeo ili mchanganyiko wake uweze kuchanganyika vizuri. Namuona kaka hapa tayari Ameshawahi. Ningekuwa mimi angekuwa mama ameshawahi. Lakini kwa sababu umewahi, eti kaka umeoa?
Hapana.
Hata hajaoa na wala hana mpango huo. Kwa hiyo fanya baba, pengine Mungu amekuandaa kwa ajili ya familia yako. Asante sana. Kwa hiyo tunamuona kaka anakoroga. Asante fundi mitambo. Asante sana. Kwa hiyo tunaona kwamba nta imeshashika kwenye mafuta. Kwa hiyo ule mgando wa nta haupo tena kwenye mafuta. Kwa ajili ya muda naomba kaka tuyaweke ili maji niliyoweka hapa tusaidie kupooza waweze kuona vizuri. Kwa hiyo hapa tayari nimeshayeyusha nta, nimeichanganya. Kwa hiyo ningeweza kuyapooza tu, lakini muda wangu hautoshi. Haya hapa ni maji ya baridi, nataka yanisaidie kupooza huu mchanganyiko. Bwana, lazima uogope kuungua maana
Hapa hapa atapata mchumba.
kuna tangazo jamani la wagombea jimbo. Kama nilivyosema, hii hapa ni tangawizi, lakini sifa ya hii tangawizi ni moja. Hii ni tangawizi iliyopandwa bila kutumia mbolea za viwandani. Haleluya. Kwa hiyo hii tangawizi haina sumu, haina makemikali, na kitunguu saumu vivyo hivyo. Na zawadi ya pekee zaidi, imepondwa kwenye kinu. Haleluya.
Amina.
Jamani, sifa kwa mzee Kikoti. Watu wengine tuna bahati zetu. Saa hizi mimi niko hapa, mzee Kikoti anaponda vitunguu saumu, tangawizi, tena amezikausha kwa namna ya ajabu sana, bila kutumia mionzi ya jua. Kwa hiyo tunatumia vitu vya asili. Unajua faida ya kuponda vitu? Vijana wananishangaa, wanaona mume wangu kama ame... Nataka nikwambie, ule mche anaopondea wenyewe ni dawa, na kile kinu ni mti ule nao ni dawa. Hii ingeenda kwenye mashine, watoto hawa tungewapaka vyuma, maana mashine inapoponda vyuma vinaisha na vinabaki kwenye nini? Haleluya. Kwa hiyo kwa vile ninaona mafuta yangu yameshaanza kuganda na yamepoa kiasi ambacho hayawezi kuunguza nguvu ya kitunguu saumu wala ya tangawizi, ninaweka kitunguu saumu na tangawizi katika mchanganyiko huu. Jamani, maswali naruhusiwa ukiwa huko uko, nyosha mkono. Ninaweka wastani wa kijiko kimoja cha tangawizi katika huu mchanganyiko. Lakini kitunguu saumu kwa sababu kina nguvu sana, chenyewe nitaweka robo tatu ya kijiko. Kwa uzoefu wangu cha chakula. Asante. Karibu kwa swali. Robo tatu.
Shikamoo.
Uliza swali.
Bwana asifiwe. Jamani, mi naona yani mke wangu yani sijui yani yuko vipi. Na nikuwa tu niulize wenzangu ambao waombezi wenzangu, mnazidi kuniombea mke wangu mpaka napata raha ya Kama jana usiku nijisikia raha, alikuja hapo sasa kaanza kutoka tu, yani sijui mpaka alikuja.
Yeye ambatane na wewe.
Ndio.
Haya, asante. Kwa hiyo rafiki anatoa ushuhuda kwa mke wake baada ya kusikia habari hizi, na yeye anatamani kuungana naye.
Yani kama hapo kama sijui wamemvuruga, wamemvuruga akili aendelee na kunywa hayo manani mapombe yanamponza. Na yani natamani yamwachie yakae mbali.
Bwana atukuzwe kwa ushuhuda.
Yanachanganyika yote maganda kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyo jamaa anatamani mke wake angekuwa hapa pamoja na sisi. Kwa hiyo tumtie moyo tu kwamba bila shaka tutakuwa pamoja naye hivi punde. Namshukuru Mungu sana. Ninawaona wadau hapa. Haleluya. Kwa kweli nilikuwa naumia sana kwamba ninatengeneza kitu ambacho hakina maana yoyote. Ninaomba kama kuna mtu ana mtoto aje naye hapa. Asante sana kwa ajili ya muda. Wakati anaendelea kukoroga, nilikuwa naomba mwenye mtoto asogee hapa. Haya hapa nayaona sasa ni mafuta kaka, si unayaona eh? Ya kwanza sijui yatakuwa ni yenyewe au hapana. Ni yenyewe. Lakini pia hawa watoto nao wanahitaji kupata vitu vizuri, si ndio jamani? Lakini pia hii ni biashara. Kwa hiyo ninaweka essential oil, kinukishio, manukato ya miti pori ambayo tukipata muda pia tunaweza tukayatengeneza hapa. Wangapi wanafikiri tutengeneze pia perfume? Kwa sababu watoto tunaweka kaharufu kidogo sana. Sawa jamani? Harufu ikiwa kali kwao itawaletea shida. Kwa hiyo ninaweka kwa mbali sana. Ila kama ni wakubwa naweka ya kutosha, maana wao wanapenda kunukia zaidi. Sawa jamani?
Kwa hiyo mama, hata hiki kinukishio ni miti.
Hata hii ni miti.
Ni miti inanukia vizuri.
Ni miti ya porini kabisa. Kwa hiyo kwa ajili ya muda wetu naomba nifanye kitu fulani ambacho ni kwamba haya mafuta ni kama yamekamilika, Na kwa sababu huku ni kajoto kidogo, yatachelewa kuganda. Sawa jamani? Kwa hiyo haya mafuta mtayaona yatakuwa yameganda kwenye chupa zake muda sio mrefu. Na kinachofuata hapa, ninaanza kuyapaki. Ninaanza kupaki nini? Mafuta yangu. Ninayapaki. Baada ya lisali moja yote yatakuwa katika hali hii hapa. Anaitaka kuyatesti. Jamani, hii ni nani? Hata watu wakubwa wanajipaka tu, ila ni dawa ya watoto. Na kweli nikishaweka kwenye chupa hamjipaki. Kama kuna mwingine, kama kuna mwingine, na mwingine, na mwingine. Haya, asante sana. Sasa ninayapaki. Mwingine anifungulie chupa. Unaweza tu ukapaka, japo kuwa utakuwa umeniharibia soko la mafuta ya nywele. Antoni mwanangu, makopo sio machache kweli. Mama Nyemo yuko wapi? Mama Nyemo hayupo eh? Acha pale kwenye Sasa kinachofuata hapa ni hiki hapa. Ninachukua mafuta yangu ninayafunga. Sawa? Ninayafunga. Nikishayafunga, jamani, mkiwa hapa mjipake kadri mwezavyo. Mkitoka hapa siwapi hata chembe. Yaani wewe ukiwa hapa jipake unayoweza. Jamani, hapa haya mafuta nimeshawekea lebo. Tunaweza kusoma hii lebo imeandikwaje?
Tumaini Product, mafuta ya kitunguu saumu. Faida zake: hutibu degedege, homa kali na mafua makali.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo haya mafuta nimeyapatia jina la kwangu. Mimi naitwa Tumaini. Haleluya. Namshukuru babangu na mamangu kunipatia jina zuri, nalipenda sana. Kwa hiyo nikilitumia hilo jina najisikia raha. Haleluya jamani. Baada ya kusema hivyo, hii kazi ni rahisi mno. Imeshafikia mwisho wake. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka kuja kuiona product hii, karibu ione. Kesho tutakuwa tunatengeneza mafuta ya kiume. Haleluya jamani.
Si kitunguu.
Au nibadilishe tutengeneze ya kike?
Ya kiume kwanza. Ya kiume.
Jamani, Antoni amewatetea, anasema kesho tutengeneze ya kike. Anasema mafuta ya kiume kumbe yapo, hamtaki tu kwenda kuyaangalia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa maswali. Karibu.
Asante kwa somo zuri. Na swali langu liko hapa hivi. Haya mafuta ndio yamepakiwa vizuri, lakini kwenye hii lebo hamna manufacture date na expire date. Sijajua ina expire baada ya muda gani.
Asante sana. Na hilo ndio swali la wengi, hasa wataalamu. Haleluya. Jamani, asali inadumu kwa miaka 100. Haya mafuta tuna uwezo wa kuyatunza kadri tuwezavyo. Mungu wetu ni mtaalamu wa ajabu, na ndio maana vitu hivi tunaweka mbele za macho ya watu. Hii asali ninaweza nikamwambia huyu mdogo wangu akaitunze, atuambie itaoza lini. Siku inapooza hii asali na mafuta yataoza. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ndio sababu tusiweke nini tarehe hizo. Haleluya. Asante sana. Niko kwenye darasa. Kwa hiyo asali tuliyoweka ina uwezo wa kudumu miaka mingi. Kwa hiyo mafuta haya hayana uwezo wa kuharibika karibuni. Asante kunielewa. Swali lingine.
Labda kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, mwalimu, kikopo kinagharimu shilingi ngapi?
Asante sana. Hiki kikopo kina thamani ya shilingi za Kitanzania hapa kiwandani shilingi 3,500 tu, ila nikipiga hatua 15 mbele kina thamani ya shilingi 5,000. Asante sana.
Kwa hiyo bei ya promotion.
Hapa tuko kwenye bei ya kiwandani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani, Mungu awabariki. Kama hakuna swali lingine, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha ujasiriamali siku ya leo. Hata tuonane kesho katika jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba mwema, Mungu wetu, umetubariki kwa namna ya ajabu sana. Asante kuipamba dunia kwa miti, na asante kuturuhusu kuitumia ikawe faida katika maisha yetu. Ninaomba miti hii tunapotumia kwa watoto wetu na kwa watu wazima ikawe somo la kukutukuza Mungu wetu siku zote za maisha yetu. Na ubariki huduma hii katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Basi kina mama wenye watoto, kabla hii meza haijatoka kwenye viwanja hivi, jipatie kikopo kwa shilingi 3,000.